Mtazamaji, kimeumana, kimeumana. Ndugu yetu wa karibu mbea wa jiji limemkuta jambo. Hicho ni kipigo ambacho Bwana Juma Lokole alikichezea usiku wa jana baada tu ya kutuletea ile kodi kutoka kwa dada Shishi Baby. Ni miongoni mwa story ambazo nilikuletea usiku wa jana. Kodi ambayo aleta Juma Lokole iliyopelekea Shishi kumvamia na kumpa kichambo na kipigo juu yake ni ile kodi ilosemaje, dada yetu Shishi Baby amefanyeje? Amemtukana mumewe hadharani na mume hakamrejeshea, wakataka kubondana mwenzangu huko kwenye sabasaba zao. Sasa Lokole ile kodi aliileta na hakutaja jina, ila alitumia jina la Masumbuko sijui, lakini wafungua kodi wakafungua kodi wakasemaje, hiyo familia ya bwana Masumbuko ni familia ya bwana Romi 3D. Tunaambiwa kwamba Shilole ile tabia yake ya kuwachamba na kuwatukana waume zake hadharani ni kama vile kijipu uchungu mwenzangu hakitumbukagi, kwamba ile tabia kama yalomkuta kwa Uchebe mwaka jana yamejirejesha mwaka huu kwenye sabasaba. Sasa bwana Chaumbea si akainasa, si akaileta ndugu yangu we vosambaa mtandaoni, Shilole akamfata akamkunja kama hivyo mnavyoona, ni huko huko kwenye sabasaba zao. Kwa hiyo Juma Lokole kaona isiwe mengi, yeye huyo huyo katupostia katika peji yake ya Instagram na kusemaje, baada ya kuweka kodi ya jana nikavamiwa na Shishi nikala kichambo kitakatifu. Hicho ni kichambo ama kipigo? Ila ndugu yangu pole, hizi kazi zingine ngumu ndugu yangu. Umbea tunautaka, lakini waleta umbea ndo hao. Kuna muda unakutana na dhahama. Ajali kazini ama mnasemaje? Ama aache umbea, aache umbea huyo, umbea uko kwenye damu. Anyway, mtazamaji, habari ndio hiyo. Shishi alienda kumshushia kipigo baada ya kuona kwamba anaandika mambo yao. Sasa hatujajua alimpiga ama alimchamba kwamba akasema uongo ama alimchamba kwamba nimekutuma, maana anaambia umezidi sijui nini. Da, varangati kweli kweli. Hebu shuhudia kidogo, sikia kilichokuwa kinaendelea. Sasa bana, baada ya hicho ambacho kimeendelea, Shilole leo pia jioni hii ameshare video ambayo yuko na bwana Shemela kuonyesha kwamba wao wako very very okay. Hizo tu zilizotokea jana ni mipishano ya bibi na bwana. Kawaida ndugu zanguni, hata glasi kule kabatini zinagongana, itakuwaje wao wawili? Ni sawa dada, kweli migongano ipo, lakini hiyo ya hadharani ndo watu wasioipenda. Kuwabwatukia wanaume hadharani, hicho ndicho watu wanachokisema, lakini kugombana, kagombaneni hata uko ndani. Kwa hiyo John Shishi ameshare video na kusemaje, kudeka huko vepe, najikuta dada yenu. Haha. Haya jamani, sabasaba kumenoga, tuko hapa kila kitu. Akaweka mapicha ya makukukuku na vitu kama hizo. As you know ni kwamba Sabasaba inaendelea katika viwanja vya Sabasaba na wasanii wako pale kwenye banda lao la Meet Your Star. Ukifika utawakuta wote, kina Shishi, kina Kajala, kina nani, wote wako pale. Sasa upande wa pili, upande wa bwana Mwijaku, bwana mapema leo ni kama alikuwa anataka vile, yani kama vile anataka kumbarasa Juma Lokole. Unajua kabisa kwamba Lokole na Mwijaku ni vitu vili tofauti. Sasa leo mapema Mwijaku alipokutana na Shishi akamwagia misifa kama yote. Wakasemaje, ni sawa, lakini mbona kama unataka kwenda kinyume na kile alichokisema bwana nani, ama ndo kusafishana? Hehe, mambo ni mengi jamani, na mimi siku nikikutana na Shishi nisije nikadundwa na hivyo nina kilo zangu 25. Naamini mtanitetea, eti ndugu zanguni, si mtanitetea? Hehe, umbea hatuachi, tukale wapi sasa? Ha, hatari.
Shilole mama, Shilole, Shilole kama Shilole, mtu na nusu mama. Mtazame, mtazame Shilole, mtazame Shilole. Nakuuliza Shilole huyu ndio Shilole yule? Nakuuliza Shilole huyu ndio Shilole yule? Mwangalie mama, mwangalie mtoto rangi moja. Tikisika kidogo, tikisika Shilole. Nikumbatie Shilole.
Ah, jamani.
Shemeji yangu, wewe shemeji yangu.
Lakini Ewa.
Shemeji yangu. Walai Shilole ndio huyu tunamjua. Huyu ndio Shilole, sio yule Shilole kwa mifubaa. Mama hongera. Hongera Romi 3D mdogo wangu, unajua kuhudumia.
Ananitunza wallahi.
Kiukweli haki mpei.
Kabisa.
Anatunza sehemu zote. Mwangalie, wewe unaweza kumuona Shilole huyu? Mtazame Shishi bebe. Mtazame, mtazame alivyo. Mtazame.
Na biashara inaenda vizuri Dodoma, anatawi na linafanya vizuri na hapa anafanya vizuri. Hongera kwa Romy 3D. Tunazidi kuheshimu.
Kafanya akili yangu imetulia.
Mwanamke usimtulize kwa vichwa nini, mpe maneno mazuri. Ona Romy alivyomtunza mtoto. Katulia, katulika.
Nimetulia kwa kweli, sikudanganya. Niko vizuri na raha ya moyo na yani sina cha kukwambia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Asante. Alhamdulillah. Jamani, muige mpate mfano, tafuteni waume bora, waume bora. Na saizi anakwenda kwenye biashara yake. Hongera mama.
Waambie waje kula chakula.
Mje kula, mje kula, mje
pilau, wali, makange, firigisi, kuku choma, samaki, everything we have it. Tunakuja kula hapo Shishi Food.
Karibu.
Kula kujigaragaza.
Karibuni, karibuni.
Kaka vipi?